Hello, Mr. Antonio. Welcome to our company. That you can be successful, richest man in Africa. Read the following messages we send you soon and click accept if you are ready to join us. Thanks. Okay. Have to wait for. I have to wait for one day, yes. Oh, the dream comes true. Wait. My wife Angelina. Sorry, I'm busy now. I'll call you back. I love you. Bye, my love. I'll call you, Angelina. Okay, it's okay. Angelina, mke wangu, mbona uelewi? Nimekuambia wait a moment. Kuna kitu tunakifanya. So I can't talk right now, okay?
Mwanangu, kuna tatizo? Kuna tatizo Antoni?
Ah, mama samahani, sikujua.
Mbona unafoka hivyo?
Hakuna tatizo lolote lile mama.
Naomba uniambie ukweli.
Hamna shida mama. Samahani mamangu, kwa kuna kazi tulikuwa naifanya hapa, so nikawa nimeongea na mwenzangu mara moja.
Ah, sawa.
Asante mama.
Sawa, kazi njema.
Nitakupigia muda si mrefu mamangu. Nakupenda sana mamangu.
Nakupenda pia mwanangu.
Haya mama. Love you. Okay. Why do they delay? Yaani si wangetuma tu hiyo message basi jamani. Yes. Wow.
Mr. Antonio, completely. There's three trials to be one among of us in the company. And congratulations for your success. It's me. Oh. Hello, mke wangu Angelina. Leo nina furaha kubwa sana mke wangu. Yaani sijajua hata nielezeje mke wangu. Yaani
Furaha ya nini mme wangu?
kesho asubuhi naanza safari kwa sababu nataka mke wangu nikueleze ile ana kwa ana, tuwe tunatazamana. Yaani nina furaha, yani sio kwa na kifani mke wangu.
Sawa mme wangu, usiku mwema.
Okay, bye bye mke wangu, bye. Yaani mke wangu. Hello.
Aa, lakini mtoto anataka kukusalimia.
Okay, mpe. Wow. Angelina, my lovely wife. Tabasamu lako pekee ndo kitu kinachonifanya nizidi kupambana kuhakikisha siruhusu huzuni kuitawanya hiyo tabasamu yako. Sipati picha, sipati picha utapopata kero pindi mume wako nitapotembea kwa msafara wa magari, many bodyguards. Nakuwa kama president and you be like a queen.
Asante mama kwa kunileta duniani. I'm in cycle now. And soon I'm going to be the richest man in Africa. Nitahakikisha tabasamu lako halipotei siku zote. My daughter, my little angel, you are the only one who gives us the happiness in our family. I really love you. We really love you. Nakupenda sana mwanetu. Bado nakwambia kwamba baba yako is going to be the richest person in Africa. I love you, my daughter. Hello? It's cool. Naongea na nani?
I'm just a friend. By the way, congratulations for everything.
Congratulations. Mbona tumeanza kupongezana alafu mimi sikufahamu? Wewe nani kwanza?
Najua ndo muda sahihi wa mimi kupata pesa zangu, Antonio.
Pesa zako? Mtu mwenye sikujui, alafu unaniambia pesa zako na unidai pesa yoyote ile pale. Mimi sidai yule mtu yoyote yule pale. Kuna shida gani kwanza? Wewe nani?
I'm feeling sorry for what is going to happen to you.
Mbona unaanza kunitisha? Wewe nani? Hamna hela ambayo nadaiwa na wewe. Sasa unaniambia you feel sorry for what?
Come on, buddy. I'm your friend, John Marcus.
John Marcus. Sorry, utakuwa umekosea labda namba kupiga. Mimi simfahamu John Marcus na hamna mtu anayenidai. Sidaiwi na mtu yeyote yule pale. So umekosea namba bwana.
Oh, buddy, have a nice night. But remember to pay me back all my money tomorrow. Or otherwise, you will never get your happiness. And I'm gonna make your family sad.
Nimekwambia kwamba mimi sikia nikwambie, haunidai na mimi usinitishe na sitishiki. Mbona nimekwambia kwamba mimi si tu unayefikiria na unidai pesa yoyote ile pale. Shida yako ni nini? Mbona unakuwa na kichwa kigumu wewe? Eh?
Antoni mwanangu, kuna tatizo? Mbona kila mara unanikaripia?
Mama. Samahani. Natege alipo mundu jikundamia so yani ikongomele simu sasa ngotuliko Ukummanya kanunu ukuti jujwani keteke mbokile simu jako, lakini mbokile pasito kuketa. Ah, usweke mama kwangu, usweke. Eh, mama.
Angelina akaniambia kesho unakuja.
Kesho nakuja mama.
Ndaga baba, usafiri salama mwanangu.
Sawa mama yangu.
Aya, usiku mwema.
Aya. Nawe pia mama.
Nafsi ya mtu inakuleta kwenye kupambana na nafsi yako. Majukumu ni hayo. Fanya kazi yako, unajua cha kufanya.
Pesa yoyote ile pale. Nasikia nikwambie. Yaani simfahamu mtu ambaye anaitwa John Marcus. Simjui. Simjui kabisa.
Well, congratulations. Unajua kulipiga vizuri, lakini hata mimi naweza kulipiga pia. Ungenipa nikuoneshe walau kidogo ujuzi nilokuwa nao pia.
Unachosema ni kweli?
Halo. Naongea na kituo cha polisi hapo?
Ndiyo, je, ulikuwa unataka tukusaidie nini?
Ndio. Kuna namba ambayo inanisumbua na sijui ni namba gani. So inatoka kwa nani mimi sijafahamu. Wananipigia simu lakini ananitishia kwamba ataniua.
Sawa, tumekuelewa. Je, unaweza kuitaja hiyo namba ili tuifahamu?
Namba yenyewe ni 0713 777 135. 0713 777 135.
Basi usijali, ngoja tulishughulikie tatizo lako, tutakujulisha muda si mrefu.
Ah, sawa sawa mkuu. Ah. Halo? Halo?
Ah, Shemu.
Habari
Salama.
za siku?
Nzuri, karibu.
Safi sana. Rafiki yangu Antonio hatujaonana kitambo. Yupo?
Antonia yupo, amesafiri.
Oh, sijamwona muda mrefu, labda ungempigia kidogo.
Simu yangu haina salio. Ngoja nimwambie mama ampigie.
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Haya.
Ya, sawa, hamna shida.
Halo mama, halo mama.
Halo? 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 Halo mama. Halo? Halo mama.
Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa.
Halo?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Halo?
Salio lako halitoshi kupiga simu. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Angelina? Angelina? Kuna nini mke wangu? Angelina? Angelina? Niambie basi mama watoto. Angelina? Halo? Halo? Shit. Hello? What's this, Angelina? Okay.
Mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Shit. Nimekuambia kwamba mimi sikuogopi. Kwa nini unanitishia namna hii hapa? Sikia nikwambie.
Tony mwanangu, kuna tatizo. John amekuja leo rafiki yako.
Halo? Mama. Huyo sio mtu mzuri huyo mama. Sio mtu mzuri mama. Mama, naomba uchukue sasa muda huu waambie majirani na uripoti kwenye kituo cha polisi sasa hivi mama. Huyo sio mtu mzuri.
Antoni, John si rafiki yako ulikuja naye nyumbani we mwenyewe?
Hapana mama. Mama sikia. Mpe simu Angelina, mpe simu Angelina. Mpe simu Angelina niongee naye. Mpe simu Angelina niongee naye.
Antoni, shemeji John leo amekuja.
Angelina mke wangu, sikia nikwambie. Huyo sio mtu mzuri.
Alikuwa anataka kuongea na wewe.
John gani mke wangu? No.
Yako nimetumwa nije nikusalimu Antonio.
Halo? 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 Halo?
Antonio, niambie, unajisikiaje?
Babangu, unataka nini kutoka kwangu? John Marcus, nimechoka babangu. Niambie basi unachokitaka baba. Umenitosha, umenitosha vya kutosha babangu.
Wewe ni mwanaume, usilie, nalia mimi.
Nataka nirudi nyumbani mimi nikiwa niko hai.
Unajua nachokihitaji. Nahitaji pesa zangu. Pesa. Nahitaji pesa zangu, Antonio. Ahmed na Ahmed.
Sawa. Sasa hiyo hela unanidai Ngapi?
Don't cry, please.
Unanidai kiasi gani John Marcus?
You make me sad.
Nimechoka mimi.
Shh, shh, shh. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Just like $1 million.
$1 million.
Million dollar.
$1 million babangu.
Exactly.
Baba, tuliuziana nini mimi na wewe babangu? Mbona tunawekeana kwenye majaribu mengine ambayo sasa au umeamua tu mimi nifie kwenye hili gari jamani? Haya basi sawa, mimi nitalipa babangu, nitalipa mimi babangu, nitalipa.
Don't cry, please. You make me sad. Don't cry.
Nitalipa baba.
See you to hell. See you to hell, Antonio.
Ah. My beloved mommy, I'm sorry. Kwa kweli sijui chochote kile juu ya hili janga. Sijahusika mimi. My wife, I promise you. Nitajitahidi kurudisha furaha yenu. Nawapenda sana familia yangu. Pusi John Marcus. Sawa, tena kutafutia hiyo pesa yako, lakini nikifanikiwa kuipata lazima nikutafute. Nitakutafuta John Marcus, nitakutafuta mimi. I'll find you, I swear.
Hai Baba Natalia, mwanaume wa maisha yangu. Najua unajaribu kupambana kwa ajili ya kuhakikisha familia yako inakuwa ni yenye amani. Nami nafurahi kuwa na mwanaume wa aina yako. Nikutie moyo, kwani kila kitu kinahitaji uvumilivu na kujitolea. Sisi tupo tunakuombea siku zote uendelee kupambana ili kile unalolihitaji liweze kutimia. Kitu pekee nisichojilaumu ni kuwa na wewe mume wangu kipenzi, unayejua thamani ya familia yako na muda wote kuihakikishia ulinzi na furaha. Nakupenda sana mume wangu.
Hello,
Yes, Antonio. How's your moment?
John Marcus.
My friend.
Umeamua kunifanyia hivi?
Jisikie upo mahali pazuri. Antonio.
Je, tumeshaliwasha moto?
Eti nimeliwasha.
Basi kama una lengo la kuniua mimi na familia yangu,
Ya, kufa lazima ufe. Kufa lazima
Nifungie humu ndani nishindwe kutoka kwenda kusaidia familia yangu.
This is hell, Antonio. This is hell.
Haya, sawa.
This is hell. Shoti utajiri uliokuwa unauhitaji ama pesa uliokuwa ukitaka, yakupasa kuyapitia haya ili uweze kupata hizo pesa. Na huu ni mtihani tu, kuna kufa na kupona katika hili. Utakapopona kwenye hili, basi ujue mafanikio yako yatakuwa yameshakufikia. Lakini nasikitika kwamba hautaweza kupona kwenye hili, Antonio. Hautaweza kupona kwa sababu imani yako ni ndogo sana. Wewe ni mwoga, Antonio. Wewe ni mwoga, Antonio. Hautaweza kupona kwenye hili.
Halo Angelina.
Halo mume wangu Antoni kipenzi, umeamkaje?
Ah, ndo naamka saizi, kumekucha. Nakuja. Kwanza nijiandae mara moja.
Haya, usafiri salama mume wangu.
Haya. Halo?
Congratulations for winning your first trial. Tomorrow we will email you again so that you pass for your second trial. Welcome to our company, Mr.
Ah, mimi siwezi.
Antonio.
Kama ndo utajiri unakuwa unapatikanika namna hii, mimi hapana. Naipenda sana familia yangu na siko tayari kupoteza uhai wangu. Mimi nadhani hili game liishie hapa na sitoshiriki tena.
Kama ni kufa na umaskini, acha nife na umaskini wangu, au nisubiri tu pesa ambazo Mungu kanipangia. Siwezi nikaingia kwenye kundi kama hili hapa.